Pamoja na ukweli kwamba mchungaji Ezekiel amekuwa akieneza neno la matumaini kwa wafuasi wake wakiwemo wasio wafuasi, maelezo yanayojitokeza yanaonyesha kuwa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imemhusisha yeye na Mackenzie na makosa mawili ya ajabu. Kwanza, inaelezwa kuwa imekuwa ikihusishwa na usafirishaji haramu wa viungo vya binadamu. Kwa mujibu wa taarifa za magazeti ya leo, inaeleza kuwa maiti kadhaa zilizotolewa katika kijiji cha Shakahola zina viungo vingine havipo. Inaaminika kuwa wachungaji hao wawili wamekuwa wakivuna viungo vya mwili kabla ya kuzika miili hiyo. Uhalifu huu unaodaiwa kuwa huenda ukawa chanzo cha mali ya Ezekiel. Imeeleza pia kuwa amehusishwa na uhalifu wa utakatishaji fedha. Hii imewalazimu polisi kufungia baadhi ya akaunti zake za benki kwa mwezi mmoja huku uchunguzi ukiendelea. Iwapo watapatikana na hatia, huenda wakafungwa jela na makanisa yao kufungwa kabisa. Kuthibitisha taarifa hilo, hili hapa ni chapisho kutoka tuko.co.ke mtandaoni. Newspaper: Pastor Ezekiel Odero suffered a setback after it emerged that some of the victims of the Shakahola cult had been found with missing body organs. Fresh court documents shows the victims may have had their organs harvested before they were buried in mass graves. Police are seeking to link the cult leader Paul Mackenzie, believed to be a close ally of Pastor Ezekiel, to human organ harvesting and trafficking. Je, una maoni gani kuhusu taarifa hili? Like, comment na share makala hii na marafiki zako.